Nyinyi watoto acheni kunichanganya. Amina na Sami acheni kunichanganya. Ongeeni kitu ya kueleweka hapa. Hebu nifafanulie wewe habari ya huyu mwanamke nikutuma kwake, achana na huyu. Huyu ameingia saa hizi mwanzo ana madharau. Nitapambana naye baadaye. Twenda nalo nipatie hilo kwa huyo mwanamke.
Ndio nakwambia huyu nimewakuta wote. Kwa yule mwanamke unasema alikuwa anatusikiza mambo yetu, yule anapenda kunifuatilizia.
Sami, huyo mwanamke huyo anayosema amekukuta naye, ulikuwa naye kweli?
Na mwanamke yupi?
Huyu mwanamke pia mimi namjua, alikuja hapa akatuchungulia, ndio kwa sababu nikamtuma Amina aende apambane naye. Alivyokuja huko akakuta pamoja mwanamke mwingine ana vinywele vinywele hivi, na hizo nywele zenyewe si kama za binadamu, ni zile za kubandika bandika. Anatufuatilizia sana, na wewe ulikuwa naye, alikuwa anakwambia nini?
Ndiyo, nilikuwa naye mkuu.
Ulikuwa unazungumzia kuhusu nini?
Mkuu, hata hatuko tuzungumza kitu cha maana. Mwanzo umesahau sisi tulikuwa binadamu wa kawaida. Sasa au wakitusalimia lazima tujibu. Mwanzo hata mwanamke aliniuliza tunaitwa nani, hivyo tu.
Hakika.
Ndio.
Tokeni, ondokeni, tokeni mwende zenu huko.
Huyu pasta wangu kidogo, maana Pastor James imekuwa ni muda hatupatani, lazima nimtafute kwa simu kwa sababu sijui ni nini inaendelea. Hii mambo yenye inafanyika haya inanishangaisha sana. Hmm? Yes, Pastor James, unajua sisi tumetumwa kwa kusaidia watu, kwa hivyo unafaa utilie manani chenye tunaongea na utokelezee kanisani, tukae chini tujue nini tunafanya. Kidogo kidogo, mama kidogo. Kijana, kijana, na wewe uliendaje? Mbona sikuoni na uonekani? Nini ilifanyika baada ya kuachana mimi na wewe? Hebu sikiza. Nakusikiza.
Sasa acha nikuelezee.
Mm.
Mimi wakati tumekuwa na wewe, nienda kwa mganga akanituma.
Mm. Ngoja kwanza.
Da, hii story ya majini saa hii imekuwa mbaya. Imefikia mahali sasa watu saa hii hawana amani hapa mtaani kabisa, kwa sababu ya story ya majini. Juu nilipatana na pasta juzi, akaniulizia kijana yake, nikamwambia mimi sijamuona, ananiambia amepotea, sijui ni bahari ya saba, sijui ni wapi. Mimi nikamwambia sijamuona. Sasa mimi nikaona tu labda mtu tu anapita na wazimu wake ndio ananiuliza hiyo story ya kuhusu majini, sababu mimi nilikuwa sijajua kweli kuwa hiyo story inaongelewa ni ya ukweli ama ni ya uongo. Sasa kufikia sasa pia mimi mwenyewe niko na ushahidi ya hizo vitu kuwa ziko kweli hapa mtaani na zitasumbua sumbua wote. Imefikia mahali sasa hii kuna dada Maria, kuna nyanya na kuna mganga Singeli, wote wametangulia mbele zake kwa sababu ya hayo majini. Sasa ni muda mwafaka wa kutafuta pasta, wa kutafuta vijana wenzangu, tukae chini ili tujue tutafanya nini, tukae tupige, tufanye maombi na tutembelee wanakijiji, ndio kwa sababu unafikia mahali hata vijana unaweza rukia rukia visichana, ukatafuta msichana ukapata mrembo, ukasema ni mrembo, kumbe ni jini. Mwisho wa siku anakuja anakuua. Swala lingine ni kutafuta wazee watuambie ili swala la majini wanalichukuliaje, wanalibebaje kiuzito, na ili kama hali kama hii kama iko tunafaa tufanyeje mpaka iwe sorted, na watuambie tutatumia njia gani yenye itafanya haya majini yapotee yasionekane tena hapa mtaani. Hii issue lazima iishe, na hii ni balaa, lazima kufanyike kitu.
Nakumbuka wakati ulinitoa pale vitani, wakati ulinitoa pale nikarudi nyumbani. Wakati nirudi nyumbani, shida ziliongezeka.
Kivipi?
Yule jini aliyoniweka pale kutani alinikujia tena. Alinikujia tena pastor.
Akakufanya tena nini?
Aliponikujia akanipeleka mahali sipaelewi, sipajui. Nilipofika pale kila kitu sijui, sijui aliniweka mahali, aliniweka wapi hapo. Nilipokuwa hapo nikaombaomba kidogo, nikaomba nikatoroka. Mungu akanipa nguvu kidogo, nikatoroka, nikarudi nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani nikashindwa nifanye nini. Nikapata jirani rafiki yangu mmoja akanishauri. Akaniambia naona una shida. Nikamwambia kweli. Kuna vitu zinakusumbua sumbua sumbua. Nikamwambia kweli zinanisumbua. Akaniambia mimi wacha nikupe tu, nikusaidie tu. Wewe basi nisaidie kama una msaada wote nisaidie. Akaniambia niko na mganga wangu mmoja hivi.
Ati?
Kweli pastor, aliniambia kweli.
Mganga? Sasa wewe ukaenda kwa mganga.
Akaniambia hivyo, akaniambia kwa mganga wake mmoja hivi. Sasa kweli akanipeleka. Nilipofika kwa mganga, kweli tulifika na yeye. Nilipofika kwa mganga, mganga naye ikawa sasa shida zinaongezeka.
Alikuambia nini mganga ufanye?
Mganga ananiambia nitoe kafara.
Kafara ya nini?
Sasa leo pastor akaniambia nitoe kafara. Alafu baadaye akaja akatuma nimletee vitu kadhaa. Mimi naye nikaenda kumletea. Aliponituma kumletea hizo vitu, kirudi kwake nilipata mganga hayuko.
Mganga hayuko.
Hayuko kabisa. Nikijaribu kuuliza, wengine wananiambia mganga alikufa, wengine wananiambia hayuko, wengine wananiambia alipotea. Sasa mimi nimeshindwa, nifanyaje? Nifanye nini kweli?
Hizi changamoto kweli umezipitia. Changamoto umezipata kijana. Kwa hivyo hayo ndio imekupata siku zote. Mimi nimekuwa nikikutafuta lakini nikakukosa. Na maana wewe hukunitafuta, ndio maana umepitia hizo changamoto mingi. Lakini Mungu anasema hakuna chochote kisichowezekana kwake. Kwa sababu awe mganga, awe jini, awe nani, ako chini ya Mwenyezi Mungu.
Kweli pasa, huyu mganga anaitwa Singeli.
Singeli, huo ndio nimepata picha. Ule mganga nasikia aliuawa na akapotezwa.
Semaje? Hayupo.
Nimesema hayupo, huyo ameshapotezwa. Kwa hivyo kijana, njia moja tu ndio imebaki, njia ni kutafuta Mungu. Kwa sababu hivyo vitu vyote unatafuta kwa waganga wao wanadamu ni wanadamu. Vyote vyapatikana kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu ndio anapigana na kila aina ya mizimu. Na Mungu ndio mshindi wa kushinda kila kitu, majaribu yote hakija, ukimtegemea Mungu yawezekana. Na kando na hivyo, umeniambia huyo jini anakaaje? Ni mwanaume, mwanamke? Anakaa umbo gani?
Huyu jini ni wa kike.
Wa kike.
Wa kike.
Anakaaje? Mweusi, mweupe, fupi, mnono, anakaaje?
Huyu jini sasa ni mweupe.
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 Mrefu?
Si mrefu sana, ni mfupi kidogo, lakini si mfupi sana. Huyo dada mambo mbaya, anatishia mbaya sana. Tisha sana.
Sasa mimi najua hakuna chenye kiwezekani kwa Mungu. Kabla hatujafanya kitu chochote, tutafanya maombi na mambo mengine tutaendelea kukutana na tutaongea. Kwa hivyo utaleta mkono wako na tuweze kuomba. Baba, nakushukuru, wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe
Hivi huyu Samia yuko wapi? Ha? Huyu Samia mbona simuelewi huyu Samia? Alafu mkuu ako na hasira sana. Ile hasira mkuu ako nayo si ya kawaida sana. Sasa ni jukumu langu nimtafute huyu Samia. Kuna yule mwanamke sijui anajiita nyanya, sijui Birahma, kuna mganga na kuna yule mwanamke yule alikuwa akitufuatilia sana, kila nikienda huku ananifuatilia.
Hao watu watatu lazima kivyovyote vile tuwaondoe. Maanake mkuu ana hasira sana. Sasa sijui huyu Sami ameenda wapi. Huyu Sami aje tufanye hiyo kazi kidogo, ile hasira ya mkuu ipungue. Maanake sasa wewe ishakuwa tabu. Huyu mkuu hasira yako nayo si ya kawaida kabisa. Sasa huyu Sami sijui ameenda wapi. Mara tulikuwa tuko naye tu ghafla, mara amedisappear, hata sijui ameenda wapi. Kivyovyote vile, hata kama Sami hata kuwepo, mimi nitaenda kuwaondoa mimi mwenyewe, hawatoniweza. Wale ni dakika moja tu nishawapoteza. Na mkuu najua atakuwa na furaha na mimi na hasira zake zitapungua. Ndio, hivyo ndivyo nitakavyofanya na hakikisha nimeimalizia. Ndio. Wewe ulikuwa wapi? Nimekutafuta kweli.
Na kuangalia Sarafina nasikia sijui amepatikana kwa nyumba nyingine gani huo, na mtafuta tena sijampata hata mwenyewe anagopa.
Sasa mimi nilikuwa nina issue.
Shughuli
Kulikuwa kuna watu nataka tukawatia adabu.
watu gani?
Kulikuwa na yule mama, sijui mama yupi yule anapenda kutufuatilia sana. Kuna ule bi anaitwa bi nani yule? Bi Rahma na ule mganga yule. Nilikuwa nataka tukawatia adabu.
Na sikuwatia adabu, hata sikuwatia adabu. Mimi naonelea tuende tukawaue kabisa.
Alafu tukiwaua mkuu, je, itakuwaje?
Hata si mkuu ametukasirikia hajatuambia kitu. Sasa sisi tufanye venye akili yetu imetutuma.
Kwa hivyo tukawamaliza kabisa.
Tuende tukawamalize, mimi nakwambia ukweli.
Haitaleta issue.
Haiwezi, mimi ndo nakwambia mimi nina akili. Au watu wanaweza fanyaje mkuu atufukuze shwari? Anatufukuza sababu ya watu watatu. Acha tuwaue tu. Mimi ndo nakwambia tuwaue tu. Uone venye
Alafu mkuu akituuliza tumewaua kwa sababu gani?
mkuu si amekataa kutupa masharti. Acha sisi tuamue tuwaue. Tuone venye kutaenda.
Basi kati yao wote wewe unaona tuanze na yupi?
Wewe ndio unaona tuanze na yupi? Sababu mimi sijui tuanze na yupi.
Mimi naona tuanze na yule sijui Omeri huyo, maana yeye ndo ameleta zile hasira zote za mkuu.
Na unajua penye anaishi ndio useme.
Ah, najua kwa sijui ni pale makaburini pale aliniambia hivi.
Wajua?
Ndio napajua kwao.
Basi inaweza kuwa vizuri leo tukamalize sasa hivi.
Tuanze na yeye.
Hatuna muda tuanze. Mimi naona tukishamaliza hiyo Mary tuende kwa mganga.
Kweli ndio. Huyo mganga hata alinijibu. Kuna wakati alinijibu vibaya sana.
Nataka tumalize huyo.
Na itakuwa vizuri tummalize huyo. Mwanzo huyo na hasira naye mbaya mbovu. Sasa watatu unaona ni nani?
Hata tu mimi naona niyo Birahma. Au vipi?
Hapana. Kwanza tudili na hao wawili mwanzo. Tukishamalizana na hao wawili, alafu hao wengine tutawanini baadaye.
Ah, sawa.
Sawa, tumalizie hao wawili mwanzo. Sawa. Tumekubaliana kabisa? Haya, sawa.
Mbona mambo inaendelea yenye mimi sielewi kabisa? Si huyu kijana mwenye niliokoa ati amepotea. Huu si mganga, sijui anaitwa mganga Sengeli, hapatikani. Huu si pasta wangu huyu Pastor James hapatikani, si kanisani, si wapi, si kwa simu hata ukipiga hapatikani. Kwani ni nini kinaendelea Mungu? Si unionyeshe nini kinaendelea. Aya, huyu nyanya huyu anaitwa Birahima, tulikuwa na yeye, haonekani pia, ati amepotea. Nasikia tu story mtaani amepotea. Kwani nini kinaendelea Mwenyezi Mungu? Mbona usinieleze hata nionyeshe kidogo nijue naanzia wapi na malizia wapi? Haya mambo yamekuwa kila leo, hili linatokea, hili linatokea, hili linatokea. Sasa nimeshindwa ni wapi nitaanzia Mungu. Tafadhali Mungu nionyeshe kitu. Nionyeshe kitu kabisa. Hapa nahitaji mkono wako. Bila mkono wako hapa mimi sitaweza peke yangu. Kwa sababu si mchungaji, si kijana mwenye niliokoa kwa ukuta, si mganga, si nyanya huyu. Sasa ama haya ndio majaribu yenye Ayubu alikutana nayo kwenye Biblia, ndio mimi yanataka kunipata mimi. Mungu huyu simuelewi, ananiambia nikubali, nikose kubali, nitampenda, nikatae, nitampenda. Na wanadada siku hizi kwani ni nini imefanyika? Ama siku hizi wanadada ni nini kimewaingilia? Na huyu dada ni ukweli, ni dada wa ukweli ama kuna neno lenye mimi sielewi kabisa? Pastor J, mimi nimechanganyikiwa, sielewi. Ati mtu anakuja tu anakuambia leo mimi nakupenda na ni lazima. Sasa itakuwaje?
Ni jaribu, shetani ameamua kunijaribu ama ni nini kinaendelea? Mungu, hili linabidi sasa uingilie kati, at least unionyeshe mwelekeo gani nitaelekea. Na ni mwanamke wa ukweli ama hawa ni wale majini nasikia sikia? Eh? Hapa mimi Pastor J nimechanganyikiwa. Wewe